Ambao utakuwa ni usajili bab kubwa. Muda ni ule ule wa saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ikifika muda huo, ni waombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, hii siyo Afrika, hii itakuwa ni dunia nzima inakwenda kutikisika. Ni usajili wa mchezaji ambaye quality yake haijawahi kucheza hapa Tanzania, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba kesho kuna balaa kubwa, na sio wachezaji wale ambao wamefeli sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye ameprove takwimu zake, ubora wake, kesho tunakwenda kumweka hadharani. Kwa hiyo kwa upande wa taasisi, hayo ndio ambayo tulipanga kuwaambia, na kwa sasa nitumie fursa hii kumkaribisha kocha naye aweze kuzungumza mipango yake, na baada ya hapo kama kutakuwa kuna maswali basi tutafungua milango hiyo. Coach Zoran, welcome. Before you are the member of the press. They want to hear from you your plans, your targets, your objectives, everything from you. They are ready to hear, and this is your time.
Okay. Good afternoon. My name is Zoran Maki. I come 12 years before, come first time for Africa, for the Angola, and I been Angola 2 times champion with First August and with Kabuscorp. After that, I come for the Morocco. I win in Morocco with that. After that, I go for the Sudan for the Hilal. I be first, but not finish the league, but also win the first round. After that, I go for Algeria, also win the champion with Belouizdad. And now I come here for Simba, and you take conclusion why I come here. Simba is the biggest club of the Tanzania. It's challenger for me because also play Champion League, because I have 56 games in the Champion League, have 2 semi-finals, 4 quarter-finals. I don't yet have the final, maybe in the future. And it's challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs when I spoke is be playing the Champion League. And also come here to challenger to work and be 1 year more better than last year for the Simba. Some questions?
Haya jamani, kocha amemaliza na mmesikia kwa ufupi tu madude ambayo ameyafanya huko, nusu fainali 2 za CAF, robo fainali 4. Kwa hiyo tunaposema kocha wa CAF basi ndo huyu Zoran Maki mtaalamu. Na niwaambie tu ndugu zangu waandishi, mtaenjoy ubora wa kocha wetu. Kama kuna swali lolote kwa kocha Zoran, yuko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamna swali?
Coach, how are you?
Good.
Good. I want to understand if you understand anything about the transfer which Simba making right now. Do you understand anything? Do you suggest anything?
Sorry, I don't hear good.
Yeah. I wish to understand if you understand the transfer which Simba signing player right now.
Ahmed, nisaidie swali kuhusu usajili.
Do you understand anything? Did you suggest anything about those players have been signing contract with Simba right now?
Yes. I know. I spoke with the staff of the direction of the Simba, and I said what I need for the next season.
Swali jingine jamani.
And it's not closed yet.
Ndika bwana. Swali jingine.
Kwa Kiswahili tuta okay.
Mwalimu, mambo vipi?
Mambo vipi? How are you?
Naitwa Dizo Kliki kutoka Champion. My question is, you are the last coach, the last match is against the Yanga versus Simba. Be defeated and at the end of the day, it be fired. And your first match is against the Yanga. How about this?
Malizia swali. Are you ready?
Sure,
Anajibu jamani, anajibu, anajibu, anajibu.
you know, when I work, the whole country have the same rivalry. In Angola, 1st August, big derby, 50,000. In the Morocco, Wydad, I coaching with Raja, 70,000. Sudan, Hilal Al Merrikh, 50,000. Algeria, Belouizdad Usma, 40,000. Always you must be preparation for the derby. Also here, no, it's a big derby, Simba and the Yanga. We have the time and we be preparation for that game. Okay?
Kocha hilo. Swali jingine?
Coach, you have given a 1-year contract. Is it enough for you to prepare and meet the target that you have given to win the championship and then FA and to reach semi-final of CAF Champions League?
Okay, my friend. Normally, I live in the Europe. Normally, one club give the cycles 3 or 4 years will do that. But you know, I work in Africa 50 years. In Africa, you want to do, no in 1 year, in 6 months. This is realistic, you understand? It's not easy, it's very difficult. Sure, one new coach, because it's first time I been in Tanzania, but first time work in new country. Normally, coach need 4, 5 months to see the reality of the country, to see the culture, social thing of the country, to adaptation of the country. It's very difficult, but reality.